Mheshimiwa ambaye mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, na kada hii naenda kuileta chini ya dakika 10. Naomba tukaweze kunifuatilia ili tuweze kuchanganua kwa pamoja. Vile mnajua Rais William Ruto yuko katika taifa lile la Japan na hajarudi katika taifa letu la Kenya. Lakini akiwa katika taifa lile la Japan ameweza kutumiwa ujumbe mbaya zaidi, na hayo ndiyo naenda kuchanganua kwa undani. Na kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa, kuna yale ambayo ama kuna ujumbe ambao ameweza kuwasilisha kuhusu Rais William Ruto, ingawa ni madai kwa sababu hakuna yule ambaye amethibitisha. Naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba kuweka sauti ya seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, maybe wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakado kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Na ndio maana tunaambia William Ruto shindwe. Wewe William Ruto, you are the biggest goon. You are the super goon. Wewe ndio ulileta hiyo fujo yote ilionekana jana. Sisi tulikuwa watu maelfu kwa uwanja wa ndege, hatukuvunja hata ndege, hatukuvunja hata dirisha, lakini nje kwa barabara wewe ukapanga vijana wakachukua mawe ile inaitwa ya 9 wakapanda juu ya bridge, wanaangushia Gachagua akipita. Haki ya nani? Walikuwa wanataka kuua huyu kiongozi mara ya pili sasa.
Sauti hiyo ni ya mwandani wa aliyekuwa naibu rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua. Umesikiza vile anatoa madai. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua aliweza kurudi katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi juma hili tarehe 21 mwezi huu na mwaka huu. Sasa vile vurugu ziliweza kushuhudiwa wakati Rigathi Gachagua alipokuwa anaondoka katika uwanja wa JKIA. Umesikiza mwandani huyu wa Rigathi Gachagua ambaye ni seneta wa Kiambu anatoa madai kuhusu serikali iliyopo mamlakani kwamba ndiyo ilikuwa na wahuni ambao waliweza kusababisha vurugu kushuhudiwa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand. Kwa nini seneta huyu Thang'wa alikuwa anatoa matamshi ya aina hii? Point number one, upcoming by elections. Kuna chaguzi ndogo ambazo zinaenda kuandaliwa, lakini katika eneo bunge wakilishi la Mbeere katika kaunti ile ya Embu, baada ya mbunge aliyekuwa anashikilia wadhifa huo ambaye ni Geoffrey Ruku kuchaguliwa ama kuteuliwa kuwa waziri katika wizara ya utumishi wa umma. Sasa chama cha Rigathi Gachagua ambacho ni DCP kinamezea mate kiti kile ili yule ambaye anaenda kuwania kiti kile kupitia chama cha Rigathi Gachagua DCP aweze kuchaguliwa kupitia chama kile na chama cha UDA ambacho ni cha Rais William Ruto kisije kikakabidhiwa nafasi hiyo. Ndio maana wanatumia matamshi ya aina hii. Tusikize sauti ya Rigathi Gachagua akizungumzia watu wa eneo bunge wakilishi la Mbeere wakati Thang'wa alikuwa anazungumza hayo, kwa sababu aliweza kuunganisha simu kwa Rigathi Gachagua ili kuhutubia wananchi wa eneo lile la Mbeere. Tusikize.
Harambee! Watu ya Kanyuambora, mtachagua huyo kijana wetu huyu Kevoi. Kevoi anatosha, hatoshi? Anaweza, hawezi? Aingie, asiingie?
Watu ya Kanyuambora, mnajua JB Muturi ni rafiki yetu, si aliumizwa na William Ruto? Mnaweza chagua UDA? Kasongo aende asiende? UDA iende isiende?
Kwa hivyo kuna vita vya kisiasa ambavyo vinaendelea kwa sababu kila mmoja anang'ang'ana kuhakikisha kwamba anaonyesha ubabe wa kisiasa katika chaguzi hizi mbili ambazo zinaenda kuandaliwa kabla ya 2027. Ikumbuke kwamba tume ya uchaguzi humu nchini IEBC iliweza kutangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali humu nchini, iwe wale ambao wanawania kiti cha ubunge, wakilishi wodi, zinaenda kuandaliwa. Kwa hivyo chama cha Rigathi Gachagua nacho kinaendelea kung'ang'ana kuhakikisha kwamba wameweza kupata nafasi ya kuwa na mbunge katika bunge la kitaifa ama bunge la ama katika maeneo ya wodi mbalimbali humu nchini, kwa sababu chama hiki ni kipya. Chama cha Rigathi Gachagua DCP ni kipya kwa sababu kiliweza kuanzishwa baada ya Rigathi Gachagua kusemekana kwamba amesalitiwa wakati aling'olewa kutoka wadhifa ambayo alikuwa anashikilia kwa miaka 2 baada ya kuchaguliwa na Rais William Ruto katika tikiti ya chama cha UDA. Sasa Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kwamba amechukua nafasi mbalimbali za uwakilishi wodi, anataka kuchukua nafasi mbalimbali za ubunge ili kuonyesha ubabe wa kisiasa na kuonyesha serikali licha ama baada ya yeye kung'olewa katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia bado ako na nguvu za kisiasa. Ndio maana haya yote tunaendelea kushuhudia, ndio maana tumeshuhudia baadhi ya wandani wa Rigathi Gachagua wakiendelea kurusha vijembe vya maneno kuelekea katika serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. What do you think? Je, unakubaliana na matamshi ya seneta wa Kiambu Karungo Wa Thang'wa kwamba zile vurugu ambazo ziliweza kushuhudiwa wakati Rigathi Gachagua aliweza kurudi katika taifa la Kenya zilikuwa zimekuwa sponsored by the state? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini na nitakuwa napitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye.